Halo, unaona mpaka mapera sasa hivi anaanza kutoka. Maana kipindi kile nakuja pata mapera kabisa hakuna. Ambe hivyo.
Karibuni sana.
Haya, asante mamangu za siku nyingi.
Safi, muda kimya
Mama bwana Kobelo nahisi sio mgeni machoni mwako.
sana.
Tumefanya kazi nyingi sana. Naona ulikaa ukijiuliza, Kobelo mbona yuko kimya? Sioni hata wateja wake wakija kuchukua fomu.
Ni kweli nilikuwa nashangaa sana, mbona mmepotea sana?
Hamna, kuna matatizo tu yalitokea, tulisafiri. Ila tulienda tumeweka sawa, tumerudi.
Nimeshangaa kweli. Karibuni, karibuni sana.
Kweli mamangu, nilikaa kimya kwa sababu mfumo ofisi yangu niliifunga. Nimeifunga kwa sababu matatizo ya kifamilia, lakini nikaona simu zinaita. Kuna nyimbo fulani inaiti sana, wanasema halo halo, zinaita. Nikaona shida nini? Gauni kubwa kila juu, shida nini? Watu Kobelo, mfumo mbona umefunga ofisi? What is the problem? Nikasema hapana, nipo kidogo, lakini itarudi. Baada ya kusikia vilio vya wananchi, nikasema haina shida, nirudishe mfumo. Nikamekuja hapa mjomba wangu nikupe taarifa kwamba bwana, nataka kuirudisha ofisi yangu ya mfumo.
Sawa wanangu, mimi nimewakaribisha, karibuni sana. Nimeshangaa tu pale napita nakuta ofisi imefungwa. Hii mfumo imekuwaje? Mbona kimya hiki kimezidi vipi? Mwanangu Kobelo kafeli wapi? Sijui. Ila nimeshukuru sana na nawakaribisha, karibuni sana.
Ukiona mteja akaja hapa mama kwako, kaja kuchukua fomu, ujue usimshangae, ujue Kobelo mfumo kairudisha. Na tena sasa hivi nimerudisha kwa hali nzuri kabisa. Ofisi moja zina meza hizi mbili, kwamba meza moja nitakaa kijana huyu, tamuweka atakaa kijana.
Mbili. Ndio.
Meza ya pili nitakaa mimi mwenyewe, huyu atakaa meza ambayo mtu anayetaka 50,000 mpaka 100,000.
Sawa sawa.
Mimi hapa nitakaa meza mtu anayetaka 500,000 mpaka milioni.
Mimi nimekuelewa sana ulichokiongea na niko tayari kuwapokea na nishawapokea. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana wanangu.
Kwa hiyo mamangu, mimi kijanako nairudisha mfumo kwa niaba kuwasaidia wananchi wako ama kusaidia.
Ah, mamjumbe shikamoo.
Hey, jamani, hey, kalia, we bunye.
Baba vipi hapo? Kaja chuma chukua nani hapo basi mkeka utapita.
Naona tajiri yangu unazidi kunawiri.
Karibuni.
Wewe usikueleze mada. Wewe
Na ndugu yangu hapa vipenzi vimeisha. Sana unaweza kwa bunge tu ndugu yangu.
Tajiri umepoa.
mbona mmekonda?
Sio kuona wito kama huu.
Mzumeni.
Wamepauka sana kama wanaogea chumvi.
Wewe acha ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Mama, kwanza sisi tunashukuru wito wa heri kabisa. Yaani wito kweli. Nilikuwa nawaza nisije nikampitia ndugu yangu tu nikamkongoje hivyo hivyo twende.
Twende tukamsikize mama asemaje.
Wito nimewaita, nimeona leo ndo kama hivyo tu, nimeona si haba niwaite wanangu niwaambie ukweli, kwa sababu nyinyi ndo askari wangu na ndo mgambo wangu nawategemea
Halo, kiukweli mfumo ulikuwa na wasaidia wengi.
sana sana.
Kijana baada ya kuiacha mfumo na wao wamepuruka kabisa. Vipi nyumba ulipi?
Ndugu yangu, wewe acha.
Hali ya maisha ndugu yangu.
Kobelo, mgambo wangu nimewaita hapa.
Hey, mama.
Mama.
Bwana Kobelo amerudi na anakuja tena kufungua ofisi ile ya mfumo.
Kweli.
Mfumo unarudi. Ndugu yangu, tushapona. Vipensi tena hatutovaa, ndaa kama hizi hatutovaa tena. Mama
We, buti langu lile niliacha kwenu lipo.
lipo. Mama.
Mama.
Ita kwangu mimi, msishangae kesho na kesho kutwa mkakuta pale ofisi imefunguliwa mkashangaa. Ndio maana nimewaita nije niwaambie na Bwana Kobelo, hawa ndo mgambo wangu kusimamia masuala ya ulinzi, kila kitu ndo hawa hapa. Nimewaita ili nikufahamishe.
Tena nina meza mbili, sisi moja, watu wawili, na hela tunakopesha mara mbili.
Na lingine, naomba mkaitishe kikao.
Swali limeisha mama hilo.
Haina shida.
Swali limeisha. Tukitoka hapa nyumba kwa nyumba, bega kwa bega, tunahakikisha kila raia anajua na hiyo taarifa. Saa ngapi mama?
Kaambia wananchi leo saa 8 wafike hapa, kuna kikao.
Mama, usisahau kwenye kikao kuambia ofisi ya mfumo.
Basi sasa mama wangu huyo swali.
Hilo tena mwanangu, hayo mambo mazuri ya. Hey, yani lazima, ndio maana nimeita kikao kwa ajili hiyo.
Kweli.
Haya mwanangu, karibu.
Mamangu, mimi mradi nimekupa taarifa hii, naona hapa si tuongozane na vijana tuendelee kuongea, lakini nashukuru sana kwa kunipokea awamu ya pili. Naweza ngasema Kobelo I'm back.
Una ba
Mfumo I'm back. Kijana, mfumo I'm back. Mfumo Ambaki. Oya, tutaongea imboko.
Haina shida tajiri yangu.
Sawa eh?
Tajiri umepoa. Oa. Ndugu yangu una
Karibuni bwana. Mamjumbe.
Oh.
Asante mama.
Hongera ndugu yangu.
Haya haya haya.
Nashukuru kwamba mmerudi, naamini kabisa sasa hata sisi wenyewe tutakaa vizuri ndugu zangu. Au mnaonaje?
Sawa, unyungu la ulipi?
Wewe umeng'ang'ana baba, twende. Yaani watu wameshaona matajiri ndio matatizo haya.
Haya. Haya.
Basi sawa, mimi mradi nashukuru sana kunipokea kwa awamu ya pili, lakini naamini mamangu sina kikubwa. Ngoja nijiangalie hapa kwa sababu nakusumbua sana mjumbe wangu. Una hela hapo mpe.
Hapana, hapana, hapana wanangu. Mimi nimechaguliwa na wananchi kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi, sio kwa ajili ya kupokea rushwa. Hiyo ni rushwa.
Hakika hii nchi inaendeshwa na wanamama. Hampendi mbambamba.
Wanawake tunaweza.
Kama mwenzako.
Tunaweza sana. Yaani mtuzidi tu kutuchagua, lakini wanawake tunaweza.
Basi sawa mama, nashukuru. Ngoja tukuache mamangu. Asante sana kwa kutupokea tena kwa awamu ya pili.
Haya sana. Haya. Haya, asanteni.
Haya mamangu.
Haya, kwa elimu.
Sawa sawa.
Habari zenu kwa ujumla,
Nashukuru sana mama,
za nyumbani huko.
wazima kabisa.
Wito wangu niliowaita hapa kuhusu masuala ya pesa ya mgambo wa hapa mtaani kwetu umezoofika sana utoaji wa pesa, na kila siku tunapiga kelele. Sasa hivi mfumo umeshabadilika, sio hiyo ya miaka iliyopita. Sasa hivi tunaenda na wakati. Pesa haitoki ya kulipa walinzi wetu wanaotulinda. Sasa kitu kama hicho sio, mnakosea. Hawa walinzi watafanyaje kazi katu nyinyi pesa hamtoi? Sasa kama mimi mjumbe sijalizika kitu kama hicho, na kwa nini mlete usumbufu? Na mnalindwa nyinyi, mnalala wenzenu kwa wanafanya kazi ya kuwalinda, lakini mpaka sasa hivi kutoa hela mmekuwa wagumu. Hawa walinzi tutawalipa nini? Mnaweza mkaniambia walinzi tutawalipa nini bila kutoa pesa? Naongea na nyinyi wananchi, hawa walinzi tutawalipa nini bila pesa? Na lingine kuhusu mfumo, mfumo imefunguliwa, mtu yoyote anahitaji kwenda kuchukua pesa mfumo, aje achukue karatasi kwangu kama kawaida, apate sheria na vigezo vyote, na kuanzia miaka 18 kwenda kuchukua pesa mfumo. Hela ziko nyingi sana, kazi kwenu tu. Mmenielewa wananchi wangu? Kuna mtu ana swali lolote? Ongea.
Ila kitu kimoja mama, naweza nikasema nikazie hapo kwenye ulinzi hapo. Mimi ninaweza nikasema jambo moja kwenye hao mabwana hawa wanaolinda linda mali zetu hawa, nataka nikazie sehemu hii. Mimi mama, kitu kimoja kinachoniumiza mimi ni mtumishi wa serikali. Ninavyokuwa mtumishi wa serikali nyumbani kwangu pale, basi vitu vimefanya kuzagaazagaa tu. Sasa nilichokuwa naomba mabwana hawa walinzi hawa wanavyopita pita huku katika kulinda, wafanyie kweli nyumbani kwangu pale, maana yake vitu vimezagaazagaa tu nyumbani pale. Na kitu kingine kwenye ulinzi huku wafanyie kweli, maana yake jana na siku kama ya 4 hivi nimenunua viatu nyumbani pale. Nimeingia ndani tu dakika 2, natoka nje sivioni viatu vile. Sana sana na mwizi huyu Yohana, mtoto wa jirani yangu, mimi namuona kama huyu ndo mwizi huyu.
Sawa, lakini kuhusu yule mtoto ndo msema mwizi sio mwizi, umenielewa? Yule mtoto sio mwizi wa kusema yule mtoto ni mwizi, hapana. Na hivyo viatu sio kusema mtu yaani mtu mzima, hawa walinzi wapo wakalinde viatu, iko kitu si cha ukweli. Hayo mambo tu watoto wadogo wadogo wanachukua na vana enda kutupa kule, umenielewa? Hilo swala litafanyiwa kazi. Kuna mwingine huko?
Jumbe, vile niko na shida aina hizi tatu. Cha kwanza ambacho mimi vile naona ni kuhusu lile swala langu la mimi na Aisha. Kwa nini mjumbe, vile tukikuletea matatizo yetu vile hauwezi kuyatatua? Kingine, Aisha vile haonekani kabisa, Na hukunipa mrejesho vile wa simu au kunipa taarifa yoyote, ila na kuhakikishia mjumbe, popote vile nitakapomkutana na Aisha, yani nitadili na yeye, na nikifanya vile kitu mbaya usinilaumu, kwa sababu chochote vile nitakachofanya kwenye huu mtaa, wewe ndo vile mjumbe wetu, kwa hiyo usinilaumu. Kingine, kama vile kutakuwa na problem yoyote, kwa sababu sasa nakopesha vitenge, nakopesha vijola, yoyote atakapokopa alafu vile asilipe, basi nitawashirikisha yule pamoja na yule, sitaki nilaumiwe.
Sawa, nimekuelewa. Ongea.
Samahani mama, nilikuwa nauliza kwamba ofisi ya mikopo iko wapi na sehemu gani na mtaa upi?
Ofisi ya mkopo iko mtaa Ujamaa. Ukitaka pesa unayoitaka kule unaipata mfumo. Na ukienda kule bila barua yangu hupati pesa. Unakuja hapa unachukua barua ndio unaenda kufuatilia masuala ya pesa. Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Kikao kikiisha nitaenda kukopa.
Kuna mwingine
Mimi lingine nilikuwa vile naomba sungusungu vile wako wawili. Usiku kuna mambo vile ni mengi, inawezekana wakavamiwa watu labda wako watano, wenyewe vile wako wawili, wanaweza pambanaje nao? Kwa hiyo inabidi vile waongezeke hata vile watatu at least.
Mama, naomba mimi huyu nimjibu. We dadangu, hayo maswala ya nanilii ya kusema sijui watu hawapo wa kuongezeka, watu wapo ni wengi sana, ila shida watu hawatoi hela. Yaani hapa kinachohitajika tu ni hela. Watu wakitoa hela wote itakuwa mbona tunaongezeka mama, wawili hata tukiwa saba. Yaani sema kamanda, watu watano watushinde mimi na wewe, tunagawana wawili, huyu tunamweka nusu.
Na ndio maana tumekuwa makamanda.
Jamani, msijali, tupo kwa ajili yenu, tutahudumia mtakavyo nyie.
Amesema aje? Sijamsikia vizuri. Amesema
amesema hivi atawalinda, yani huyu anakufahamu nyumbani kwake, atalinda, hamna mtu atoiba viatu wala kitu chochote, usalama utashikiliwa kama kawaida.
hapo nimekupata vizuri, nimekuelewa vizuri tena nimedasa. Mmesikia? Amesema kwamba kikao kimeisha, tuondokeni. Sisi mnasubiri nini?
Subiri.
Mamjumbe ndo alikuwa nakwambia mpaka tubebe ndo hawa.
Kikao bado hakijaisha.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Mjumbe.
Yaani Mariam kila siku ikivuruge tu, maji ya kunywa nini? Tulia. Kuna mtu tena hapo mwenye nyingine.
Sukuma ndani.
Mimi nilika wanaona hapo, kwa kuwa kila mtu anasema hakuna, basi hapa mimi ninachoona ni kumwagikana tu, kafanya shughuli zingine.
Ila sasa mtoto kwa mjumbe ndio kuna mambo mengi.
Mambo mengi.
Cha kwanza tukiangalia mjumbe, kikubwa ni kile kile mambo ya sungusungu. Wale sungusungu wanalalamika hawalipwi pesa.
Mke wangu, mmeanza tena masuala sungusungu. Sungusungu wenyewe unapita saa 7, ukutani hata na mtu nje. Unalipa vipi sasa?
Sasa wale ungeenda kumuuliza mjumbe. Ila mjumbe alichokisema kwamba mwezi huu hataki mtu alaze pesa. Kila mtu anatakiwa alipe pesa, wale walipe pesa zao. Maana ni kwamba swala kama hili unakuwa unalipuuzia na hivyo na mambo yako mengi unaniachia mimi hospitali. Alafu kingine mmangu nimekumbuka, hiki ndio cha maana.
Niambie kitu gani hicho tena mke wangu cha sawa?
Mume wangu mfumo mudi mjini.
Mfumo. Mfumo ni kitu gani? Mke wangu, mbona
Wewe mume wangu mpaka sasa mtoto wa mjini? Wewe mfumo hujui, hujui mambo ya mikopo wewe.
mikopo tena? Mke wangu sikia. Hapo ndo tunapokosana. Ukiniambia masuala ya mikopo hapo ndo sikuelewi. Wewe mikopo na maisha yetu wenyewe unaona magumu. Usikuwe tena na mikopo. Unataka vitu vya ndani vyote wasombe sasa. Mambo mimi sitaki.
Mbona sungusungu huwezi kuwalipa?
Sungusungu mimi ndo mwanaume, mimi ndo naitafuta, najua nitalipa nao vipi. Achana na hilo, sawa?
Mwanaume si upoje? Wewe utawalipa lini na usungusungu?
Ela sungusungu nimekwambia nitalipa, mbona hutaki kunielewa? Mtajua mimi nalipaje? Mimi si ndo mwanaume, wewe ndo unaenda kazini, mimi na nani naenda kazini?
Mbona wakimbiaga?
Nishakwambia mambo ya mikopo sitaki. Mimi ndo mwanaume naitafuta, ndio nini nitajua mwenyewe.
Huyu mwanaume si upoje? Shika na begi lako umesahau.
Mikopo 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 mikopo. Maisha yetu yenyewe magumu, nataka mikopo.
Huo mfumo oh, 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 oh.
Ai. Yaani sasa kama unioni vipi?
Mambo.
Poa mimi.
Shwari.
Shwari, naona kama vile unioni, si ndio?
Hapana, sio kama sikuone. Maana uliniambia tangia tarehe fulani ile issue nilikwambia, hapo cha msingi unasilia chochote. Alafu siku zazidi kwenda. Umeona?
Sio makusudi, nimekwambia mimi nilipatwa na shida nyumbani, nilikupo nyumbani tu. Wewe ndo hujaja. Mimi nilikuwa nimeshakupangilia. Tatizo lako hujatokea. Mimi nilikuwa naenda huko, lakini kwa sababu nimekuona hapa, twende basi nyumbani.
Selina, unataka mimi nije kwako kwani hutaki kuja kwangu mimi? Si bora uje kwangu mimi. Kwa hiyo unachukuliaje mimi?
Kia hatua hiyo.
Na bora kila mtu afanye mambo yake tu tujue tunafanyaje kwa sababu naona kama tupotezana muda. Tarehe zinazidi kwenda kusielewi chochote kinachoendelea. Kuna pisi kibao zanikubali.
Sasa Fei, mbona unaniambia kama hivyo mimi? Si unajua nakupenda au ndo kwa sababu unajua ndo maana unanitesa hivyo?
Unataka unanipenda wewe afu hata hela hauna. Kuna pisi kibao zina hela zao zako nahudumia mimi.
Acha kuniambia hivyo basi. Sikia basi.
Mimi
Sikia basi nikwambie.
wewe nenda kwa mtu wako, endelea mtu wako bwana.
We Fei. Fei, kweli unanifanyia hivyo mimi? Haya. Ananijeulia leo. Ila uzuri nampenda tu.
Mama odi. Odi. Mjumbe.
Karibu. Karibu mwana.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Mzima.
Mimi mzima sijui nyie hapa.
Salama. Chukua kibao pale kigoda ukalie.
Mjumbe. Haya mama bado.
Weka hapo. Haya, karibu.
Asante, tunajua inawaka.
Yaani kusikia tu habari ya mkopo, umeenda tu nyumbani umemaliza, umebadilisha kijola tu umefika.
Mama, si nilikwambia mimi nikitoka pale tu na kikao. Nikiwa nyumbani tunaleta kwako.
Mfumo hiyo. Unakuja hapa nitakupa barua ukachukue pesa. Na hiyo hela unaenda kuchukua, usiende kuchezea Kigoma wala kununua vijola. Ufanye biashara. Mfumo inawasaidia sana nyinyi. Mwanangu, ushauri wa bure tu. Mumeo umemshauri au huna mume? Una mume au una mume?
Mama, sina mume, sina bwana, sina hawala, sina mpenzi, sina mchumba.
Sawa, jitahidi tu ukichukua pesa za watu urudishe kwa wakati. Sawa mwanangu.
Usijali mama, mama kuja. Usijali, yaani tumeshaisha.
Epi, tizama hapo chumbani hapo, tizama kuna barua hapo, niletee mezani. Basi ndio hivyo mwanangu, uzingatie, ufanye biashara. Na watoto wa siku hizi mnachukua hela, mnaona bora kwenda kununua vijola, kufanyeje?
Usijali mama. Hamna mama, mimi nataka hela nifanye biashara. Mama, kwa bega yangu nimechoka. Mama, kwa nini mjukuu wako mwanangu?
Huyo mjukuu wangu.
Mjukuu wako. Unasingizia kwamba maiba umwizi huyu.
We, huyo mjukuu wangu hapo kwa jirani yako.
Ni Makonde yule. Kaisha. Haya.
Barua hii hapa nakupa. Nimekwambiaje? Ukichukua hela sio uende ukanunue vijola. Ukichukua hela ufanyie biashara, uizalishe. Kesho sitaki nikuone hapa unakuja unadaiwa hela. Na mtu akiharibu mfumo simpi tena barua. Hiyo itakuwa ya mwanzo na ya mwisho.
Mesaje? Sijakusikia vizuri.
Nimekwambia hivi, hiyo hela ukichukua ukafanyie biashara, usiende kununua vijola kwenda kwenye shughuli ukachezea ngoma.
Ah, kweli alichofanya siku ile kwenda kwenye kikao kafanya vibaya sana. Kumbe na maana mjukuu wako kwani amefanya kitu kama hicho jamani, mimi dunia hii.
Haya, kwa heri.
Haya.
Ukumbuke kulipa kwa wakati. Ole wako. Ukija hapa sikupi tena barua. Haya.
Baki salama.
Kuja kuchukua barua vizuri sana. Ole mtu aharibu mfumo.
Wewe hata unioni.
Jamani, shoga yangu. Yaani nina mawazo hatari. Hapa kichwa kina mawazo, kina mambo mengi sana.
Haya, vile unaenda wapi huko?
Hapa naenda huko, yaani wale wapangaji wangu wananisumbua. Hapa ndo nawaendea sasa hivi. Yaani kila mtu nikimwambia kodi yangu anapita hivi.
Nikimwambia hivi ananipitia hivi.
Yaani vile nyumba yako bado vile wakusumbua. Yaani hilo ndo tatizo la wapangaji.
Napambana nao na hapa nimetoka huku. Huyo yule mpenzi wangu yule Fei ananisumbua ndugu yangu.
Chefu nikajua vile unaongelea sijui nani. Yule Fei vile si bado mdogo yule. Kitoto cha 2000 vile unakomaa nacho cha nini? Alafu nikwambie kitu moja, vile anakulia pesa zako, lakini ipo siku vile utakumbuka maneno yangu.
Mtoto mdogo? Mtoto mdogo kwangu mimi, mtoto mdogo yule. Yule ananimudu yule. Eti mtoto mdogo, sina hata kadi la kliniki mimi. Yule ni mtu mzima mwenzangu. Ndiyo mtoto wa 2000 ndio watamu. Au juu yeye hadi kina nani huko wameoa watoto wa 2000 ndio wao namtaka Fei ndio mimi nimezama kwa Fei nakwambia yaani siambiliki. Kuna nani yake moja hivi anaitaka. Basi sijamtimizia nakwambia ananiendesha.
Sasa ndo ujue kwamba vile anataka vitu vyako ila hakupendi wewe. Mbona vile wewe ni mkubwa lakini vile hata ujiongezi kwa kichwa yako wewe.
Wewe mbona kama huna cha kusema ni bora unyamaze. Au unamtaka?
Ai chefu nani vile amtaki kijuso mpauko kama yule. Mimi vile unanionaje?
Alafu nilivyozimika kwa huyo Fei. Siangalii huku wala huku. Sikohoi wala sipumui. Ndo Fei mimi hapa yani ndo nimefika kwa Fei. Ngoja nikaangalie hao wapangaji wangu. Unajua
Haya dada, endelea vile kuliwa hizo hela zako, ila Fei siku moja vile atakuja kufanya kitu mbaya, hutakuwa vile utaacha. Huo ni utoto unakusumbua.
Sikui bibi wewe. Kama mnamtaka mfate na atakukataa kwa sababu ananipenda mimi. Nishafika kwa Fei eh? Upo?
Sijui vile litajiongezaga lini. Kubwa zima ovyo.
Mariam, Mariam. Vipi mwenzangu? Mbona hai wapi?
Sasa mambo. Shoga, hapa nilipo huu mguu unaona hapa. Umetoka huko kwa mjumbe kufuata barua. Yale mfano na hapa naelekea ofisini kuchukua mkopo. Upo.
Shoga yangu, unanihamasisha kama nami tuongozane niende nikachukua.
Shoga yangu, aliyekuambia wewe usende nani wakati ofisi ipo wazi? Wewe tu na juhudi zako mama yangu. Upo? Yaani hapo unapoongea kama unachelewesha.
Lakini mwenzangu, naogopa, ngoja niende zangu nyumbani huko nikashauriana na yule Makonde. Si unamjua Makonde wangu alivyokuwa mtata yule.
Sawa.
Ila shoga yangu, ukienda kuchukua hiyo hela unigie hata kidogo na wewe.
Unasemaje?
Namaanisha hujanisikia. Ukienda kuchukua wa mkopo unipe hela kidogo.
Sijakusikia vizuri unasema?
Ukichukua unipe kidogo hiyo hela tugawane.
Ah, kumbe ni wapi? Baadaye.
Yaani Mariamu akishasikia swala la kugawana hela tu alifanya asikie hata kusikia. Ovyo.
Mapinga kama bawa. Ukisema wakopeshe wewe, wewe confidence na mkopo una.
Bosi, dogo tumuite.
Wewe mwaga kibaka huyu. Mwite kwa mwite na.
Oa dogo dogo. Njoo.
Mambo. Unaitwa nani? Kaa chini hapo. Unamjua mzee?
Tutajuana naye hapa hapa.
Vipi mdogo wangu? Uko poa? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ndogoyo.
Nini?
Naitwa Ndogoyo.
Nani?
Ndogoyo.
Wewe mzee, wewe umelisikia?
Yaani nimesikia kwa mbali, si Ndogoyo.
Ndogo. Ndio ndogo hiyo.
Ndogoyo.
Haya, wewe bwana mdogo wewe bwana, si hapa tumekuita tuna mchongo mdogo wangu. Mchongo uliokuwepo hapa tunataka tukupe kazi.
Mchongo gani?
Tuna vibarua vyetu hapa ama matangazo yetu tunataka ukatubandikie kwenye mistimu. Watu wajue hii ofisi kwa unaijua hii.
Hii inakuwa naisikia sikia tu huko mitaani lakini sijawahi kufika. Ndio kwanza leo hapa nimepita ndio nimeniita.
Inaitwa ofisi ya mfumo, inajihusisha na masuala ya kukopesha hela. Na bosi hapa ni mimi. Tunakuomba kila mstimu, kila eneo tunataka uende ukabandike ili mradi watu wajue tushai kubandikaga. Lakini kama unavyojua muda mrefu hii ofisi imefungwa. Leo ndo tumeanza kuifungua sasa, yani kwa kipindi hichi. Matangazo yenyewe ndo haya hapa mdogo wangu. Ehe, kabandike, hakikisha kila sehemu mjomba wewe bandika kabisa.
Yabani watu wachawi wengi wanaweza kusema bwana Kobelo katoka Matombo kaja na uchawi. Kwa hiyo mjomba nakutaka ukabandike mpaka kwenye nyumba za watu. Kwenye nini? Waambie kabisa kitu unabandika. Bwana mfumo, ofisi ya mfumo imerudi. Mkopeshaji Kobelo karudi kutoka Matombo na sasa hivi ana meza mbili. Kulika.
Sasa mimi nikuondoe hofu. Kwa kazi hiyo ulionipa mimi nitaifanikisha.
Basi haina shida mdogo wangu, wako toe kabisa na hela hata pipi. Wewe. Oya. Wewe mzume. Uko na ndogo ndogo sina. Mpe 200. Nyembe si fresh ndogo kwa biscuit ni chocolate.
Niambie la ndogo la bosi.
Nini?
Bado tumpe hata buku.
Nini?
Hata buku bosi.
Nini?
Tumpe buku 200 la gani?
Wewe mbona kazi nyepesi?
Ah, bosi ubaili tatizo. Atakuwa kazi.
Sisha tungwa mapela. Wewe kumbe kitu kimoja. Kuna shamba moja inaitwa Mzee Masawe uko Morogoro. Akwa tunatungua nani? Nini? Si malimao yale. Alo, mjumbe mimi tuko. Karibu.
Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, uo.